Sisi kama watu wa Garissa, haswa watu wa kutoka Ijara constituency, wanakukaribisha Garissa County. Ya pili, Rais, tunasema kama sisi viongozi wa Northeastern Kenya, haswa Garissa County, umetuletea mambo mingi na maendeleo, na hiyo sisi tunasema asante sana. Leo niko na furaha kubwa sana Rais. Mimi ndio nilikuwa mtu wa kwanza wakati kulikuwa na shida, watu wa Azimio walikuwa wanaleta shida Rais. Mimi ndio mtu wa kwanza kufika mlango yako na kufanya coalition na wewe, na mimi kupitia ndugu yangu Adan Barre Duale, na mimi niko na furaha kubwa vile umetengeneza serikali, vile umekaribisha serikali, na tunasema asante sana. Na pia ile ambaye inanifurahisha ni hii mambo inaitwa housing agenda. Kama sasa hii nimesimama hapa Rais, watu wa Ijara wamepata 400 units of housing in Ijara constituency huko Masalani. Na hiyo inamaanisha watu wa Masalani, watu wa Ijara watapata housing agenda in the next one month. Tutakuwa na ghorofa kama 20 ambaye tuna house 400 units. Pia tunashukuru hawa vijana, unaona Rais, walikuwa na shida na ID. Na sisi sasa umefanya Rais mambo ya ID. The ID collection in Northeastern was less than 50%. We can assure with the policy guidelines umepeana, the collection of IDs will be 100%. Na tukipata ID, unajua maana ya kupata ID. Wewe ukifika 2027 tutakuashua kama vijana kutoka Northeastern tunakupatia kura. Wangapi wanasema Rais tupatie kura? Asante sana. Ya pili, ya mwisho, Rais, nakuomba kwa unyenyekevu, watu wa Masalani, watu wa Ijara wamesema barabara kutoka Boji mpaka Hulugho ni 89 kilometers. Naomba tafadhali kwa unyenyekevu utusaidie na hiyo barabara tafadhali. Ya pili, watu wa Ijara hawana hata electricity, they are only 10% connected in Ijara constituency. Tunaomba national grid from Masalani to Hulugho. Pia tunaomba Rais, watu wa Garissa County wanajua na watu wa Northeastern wanajua sana, watu wa Ijara wako na constituency moja, wako na constituency, na tunashukuru vile wewe umetusupport kwa media ukasema watu wa Ijara they are underrepresented, na sisi tunakuomba katika hii IEBC commission utupatie another constituency ambaye inaitwa Hulugho constituency. Mnataka si ndio? Si ndio mnataka? Asante sana. Ya mwisho, ndugu ya Rais, maji nataka naomba unipatie kutoka Masalani mpaka Hulugho, kwa sababu first phase nishapata under Ijara Water Works. Pia naomba kwa unyenyekevu. Ya mwisho Rais, kuna kitu inaitwa 3 miles. Watu wangu wa hapa Abalatiro, watu wangu hapa Masalani, kuna vita. Sasa hii after this thing mimi naenda Masalani. Huyu mtu anaita gavana wa Godane anatuletea shida, alileta juzi shida kwa Tana River. Tunakuomba upeane order leo, watu waseme ya kwamba hakuna watu ambaye wataletwa hapa kuletwa kutoka Tana River. Sisi tutafai. Kwa hiyo machache, Mungu akubariki na tunakupenda. Rais aendelee ama asiendelee?